Nayo familia moja kutoka kijiji cha Koilot kwenye eneo bunge la Nandi Hills, kaunti ya Nandi, inalilia haki baada ya mwanamume mmoja kudaiwa kuvamia na kunyakua kipande cha ardhi ya ekari 4. Shamba hilo linaripotiwa kumilikiwa na mzee Kipketer Kiyai asiye na uwezo wa kuona. Familia hiyo na majirani wamejitokeza kutaka serikali kuingilia kati swala hili. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nandi, Daniel Korir, na mengi zaidi.
Katika kijiji cha Koilot tunampata mzee Kipketer Arap Kiyai akiwa mwingi wa mawazo, hofu yake ikitokana kunyang'anywa shamba na mwanaume mmoja anayedaiwa kunyakua ekari 4 za shamba lake.
Alikuja hapa anamwambia mimi nitapiga wewe risasi. Aliambia mimi nimenunua serikali yote, sasa wewe utafanya nini? Na mimi nimenunua serikali yote, hata mimi iko pesa kutoka hapa sasa mpaka Nairobi.
Huyu mzee Kipketer Arap Kiyai ambaye ni mtu mzee na ni mtu kibofu mwenye haoni, alipoingilia shamba yake na akaanza kuweka fence shamba yake ekari 4 na madai ya kumnyang'anya shamba completely kwa unyang'anyifu kamili. Huyu mzee hajawahi fanya agreement yoyote na huyu Kiptoo Mosonik, wala hawajawahi kaa na familia yake kuhusu maneno ya kuhusiana shamba.
Familia ya mzee Kiyai ikidai kutishiwa maisha na muhusika, wakilaumu polisi kwa utepetevu.
Nasumbua mzee yangu kwa shamba, tena nasumbua watoto yangu, nashika watoto yangu naenda kufunga, ni watoto mbili ndio nashika. Na tena iko miti yetu ngine bluka ndio sisi napanda huko pale ndio najenga. Sasa nakata hiyo miti kumwambia yeye, nasema hii miti ndio ndege ndio napanda.
Wakati nakuja kuweka seng'enge, mimi nilienda polisi, mimi nimwambia polisi mtu imekuja kunyang'anya shamba. Mimi hao namwambia enda mwambia sub chief na mzee wa mtaa.
Familia hiyo sasa inaomba usaidizi kutoka serikali ili kurejeshewa shamba lao.
Nataka serikali waingilie, alafu watusaidie shamba yetu.
Hana stakabadhi zozote za shamba ambaye ameweza kuuziwa. Huyu mtu ni mnyang'anyi, anataka kuchukua advantage kwa sababu huyu mzee ni kibofu, haoni na ni mtu mwenye hajasoma.
Daniel Korir, runinga ya Citizen, Kaunti ya Nandi.